Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea jimboni Kivu Kaskazini katika wilaya ya Beni kupata matokeo ya mtanange wa mpira wa miguu kati ya walinda amani kutoka Tanzania na wenyeji wa kata ya Mavivi. Na leo mashinani tutakwenda nchini Afrika Kusini ambako wakulima wanachukua hatua kukabiliana na utoaji wa hewa chafuzi. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama nilivyokudokeza hapo awali katika mada kwa kina maalumu, leo tunakwenda Beni nchini DRC kumulika michezo, hususan mpira wa miguu na ulinzi wa amani, ambako huko kumefanyika mechi ya kirafiki kati ya timu ya walinda amani kutoka Tanzania na wenyeji Lion Mavivi. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa tiba nafuu UNITAID limekaribisha kutiwa saini kwa makubaliano ya leseni ya hiari kati ya kitengo cha haki miliki cha dawa MPP na kampuni kubwa ya famasia ulimwenguni MSD ili kuwezesha dawa ya Molnupiravir iweze kupatikana kwa bei nafuu na kwa mataifa mengi zaidi, kwa kuzingatia kuwa dawa hiyo mpya inaweza kupendekezwa kutibu mgonjwa mtu mzima wa COVID-19 asiye mahututi. Molnupiravir ni dawa ya kumeza ya kuzuia virusi, iliripotiwa kupunguza hatari ya kulazwa hospitalini au kifo kutokana na COVID-19 kwa asilimia 50 katika majaribio ya kliniki ya awamu ya tatu na inasubiriwa kuidhinishwa kwa matumizi yake. Ikiidhinishwa, itakuwa dawa ya kwanza kumeza kwa mgonjwa wa COVID-19 wasiolazwa hospitalini ambao ugonjwa uko katika hali ya kati. Nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA na wadau wa Sahara Sparks wameandaa kongamano la wiki moja linaloendelea hadi tarehe 30 Jumamosi hii, likiwakutanisha wabunifu mbalimbali ambao ubunifu wao unasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali katika jamii zikiwemo za watu wenye ulemavu na huduma za afya ya uzazi. Felista Bwana ni mtaalamu wa programu upande wa mfumo wa afya ambaye pia anasimamia masuala ya ubunifu katika shirika hilo la UNFPA, ambaye anasema
Tumekuwa na awamu mbili ambayo moja ilikuwa inalenga kuangalia kwamba ni solution gani za kibunifu zinaweza zikasaidia kufikisha elimu sahihi ya afya ya uzazi kwa vijana kuepuka mimba katika umri mdogo. Zilitoka solution moja kama hiyo ambayo wenyewe wameongea kuhusu jinsi ya kutumia hadithi ambazo wanasema wenyewe ambao wanahusika na hizi changamoto kuweza kuwasilisha mawazo yao au nini kifanyike. Kwa ya pili, Innovation Accelerator ya pili ililenga kutafuta solution ambazo zitawasaidia watu wanaoishi na ulemavu waweze kupata huduma za afya ya uzazi.
Na wakati maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa yakiendelea maeneo mbalimbali duniani, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limeongoza shughuli ya usafishaji mazingira na upandaji miti katika eneo la Mto Pepo ulioko visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Mto huo umekuwa ukifurika mara kwa mara, ambapo Mvita Ali Jecha, mkazi wa eneo hilo, ameshukuru Umoja wa Mataifa kwa kuhamasisha upandaji miti kwa kuwa eneo hilo limekuwa likiwaathiri kwa muda mrefu.
Hili zoezi tumelipokea kwa vizuri na tunafurahi nalo na tunashirikiana nalo.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na leo tutaangazia harakati za kupunguza utoaji wa hewa chafuzi miongoni mwa wakulima nchini Afrika Kusini. Salia papo hapo tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Kipindi chetu cha redio vile vile kiko hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia michezo na ulinzi wa amani, ambapo walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanatumia michezo kujenga utangamano sio tu baina yao na wananchi wanaowalinda, bali pia utangamano baina ya wanajamii. Michezo ambao sasa leo tunaumulika ni mpira wa miguu, ambapo mechi ya kirafiki imefanyika wilaya ya Beni jimboni Kivu Kaskazini kati ya wenyeji Lion Mavivi dhidi ya timu ya walinda amani kutoka Tanzania TANZBATT 8 wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO, katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa kata ya Mavivi ukiwa na lengo la kuimarisha uhusiano kati ya walinda amani na wananchi wa eneo la Mavivi. Kutoka Beni, afisa wa habari wa kikosi hicho Captain Tumaini Bigambo anaripoti, na kwanza ni Embemani Kayambe ambaye ni nahodha wa timu ya Lion Mavivi akionyesha kufurahia mchezo huo.
Sikia vizuri kwa kucheza na majeshi wa Tanzania. Wakati tumefurahisha watu, wamefurahi na tunafurahi kwani mechi imeisha katika hali nzuri kabisa. Hakuna ugomvi yoyote ambayo imepatikana katika mechi. Hao tunahusiana nao vizuri, ingekuwa kama hatuhusiana nao vizuri wangekuja kucheza na sisi hapo mechi. Hiyo timu langu linahitaji nyingi sana kabisa. Tunaomba mpira wa kutumia, hata viatu wa kuchezea mechi. Hayo kabisa ndio naomba kwa timu la Tanzania kutuletea kabisa. Na vifaa vya kufanya navyo mazoezi.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, kuna ushindani, kuna hamasa, tumefurahi. Mchezo sio mbaya sana, vijana wana uwezo mmoja mmoja, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa ujumla wamejitahidi kucheza, sema tu changamoto kubwa imekuwa ni swala la uwanja. Lakini kwa ujumla mpira umekuwa mzuri, tunashukuru sana.
Nao viongozi wa serikali na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo hilo wamesema kuwa wananchi wa Mavivi na walinda amani kutoka MONUSCO wamekuwa na ushirikiano katika mambo mbalimbali kuanzia nyanja za kijamii na hata za kiusalama, ambalo ni jambo la msingi wa kuwepo kwa MONUSCO nchini Kongo. Ndugu Bakola Mutele ambaye ni chifu wa eneo hilo na kamanda wa kikosi cha 311 cha Komando Luteni Kanali Kisukisa Didie wanasema.
Najisikia uhuru sana kwa kuwa hii mambo wakati ya mbeleni haikuwa kunawezekana, lakini tunashukuru hao Watanzania wenyewe wanafika kwa wakati hii, wanaonyesha namna huko wa ndugu yetu kabisa. Mwito yangu mimi kama shefu yao, tunakuwa ndani ya umoja na FARDC yetu, tuko nyuma yake ya MONUSCO, sababu wale walikuja kutusaidia na tunaenda angalia namna vile tunatusaidia kweli.
C'est ainsi que le jeu a été bien passé.
Ndio kwa maana alitoka kufasiria mbele ya mchezo, alisema kwa ile ekipe itakayo wina itapata ile kidogo ambayo walitayarisha, na ndio maana ekipe ya Mavivi inatoka kupika MB, wanawapatia ile kidogo ilipatikana.
Et ça, j'en ai que ce que nos partenaires ont fait.
Mkubwa anasema ni kitu moja kufurahisha watu sana. Kwa nini? Gisi wale ndugu wetu walikuwa kuunganisha sisi nao juu tufurahikie pamoja nao. Inaweza kufanyikana hata siku nyingine wanaweza kutualika nasi tunacheza nao pamoja.
Kwa majina naitwa Captain Giteli, ni afisa mahusiano kutoka kikundi cha Tanzania chini ya MONUSCO FIB. Tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha mahusiano kati ya MONUSCO na wananchi wa Kongo, kijiji cha Mavivi. Mahusiano yetu yanazidi kuimarika na kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarejea vizuri nchini Kongo kwa kushirikiana na vijana ambao wao ndio mzizi. Leo tumekuja kucheza kwa kuimarisha mahusiano vijana Mavivi ambao ni Lion Mavivi na timu ya Tanzania. Kuzidi kuandaa mechi mbalimbali kwa maeneo yetu ya uwajibikaji na kuzidi kuleta mahusiano mazuri.
Nao washabiki waliojitokeza kushuhudia mchezo huo walionyesha kufurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu hizo na kuomba utaratibu wa kuwakutanisha wananchi na walinda amani uwe unafanyika mara kwa mara ili kujenga maelewano kati yao.
Nafurahi sana kwa sababu wamecheza vizuri, hakujatokea vita fulani kati yao, wanacheza vizuri tu, tunafurahi sana, waendelee hivyo. Kama wanaona vijana wa Kongo wanacheza vizuri sana na wanapata ushindi, hata wale wa Tanzania pia walijitahidi, wanacheza vizuri sana, hata kama wameshindwa kuingiza goli, lakini walicheza vizuri, tunafurahi.
Mwito.
Nasema wanawake wa Kongomani waje tufurahiane, hata siku moja na sisi wanawake wa Kikongo tucheze na wanawake wa Tanzania, itakuwa furaha.
Naitwa Samuel Baruku. Yaani ya kwanza nafurahi kwanza sana kuona jinsi mpira umepita kwa hali ya usalama. Unajua ikiwa watu wa Tanzania wanakuja cheza hapa Kongo na ikiwa cheza vizuri na Wakongomani, mpira umepita vizuri, hakuna mambo ya vurugu, hakuna mambo ya fujo, mpira umepita vizuri sana na nimefurahia sana sababu timu ya Tanzania imecheza, imeonyesha ukali wake, ila unajua mpira unakuwa kama vile una ukweli wake na ukweli wake unaweza ukacheza vizuri kwenye uwanja, ila ukipigwa tu unapigwa hapo kabisa, we sio mtu ambaye umeshinda.
Baada ya mchezo huo, kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania kilikabidhi zawadi mbalimbali ikiwemo mipira na jezi kwa timu hizo. Nikiripoti kutoka mjini Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Captain Tumaini Bigambo wa TANZBATT.
Pongezi kwa Lion Mavivi kwa ushindi huo na shukrani sana Captain Tumaini Bigambo kwa makala hii ya kusisimua kutoka Mavivi, Beni, DRC. Na sasa ni mashinani, nampisha Justin Gird ambaye ni mkulima na mratibu mwenza wa shirika la kiraia liitwalo Living Lands nchini Afrika Kusini lililoibuka na mbinu mbadala kupunguza utoaji wa hewa chafuzi katika sekta za kilimo na ufugaji.
We're trying to find a local economy, get back to ecology more than it takes up, and simultaneously allow for landowners to free up spaces of their farms that can active restoration happen at home.
Tunajaribu kusaka shughuli ndogo za kiuchumi ambazo zitarejesha maeneo ya ardhi badala ya kuyamomonyoa, na hivyo wakulima wakubwa wanaachia sehemu ya maeneo yao kwa shughuli hizo za kilimo ili kurejesha maeneo ya ardhi.
One of the things we're trialing in the Bobbejaanland is to plant aromatic herbs and see if we can distill them to produce essential oils.
Mfano, tunapanda mimea inayonukia vizuri na kisha tunaangalia kama tunaweza kutonesha na kupata mafuta ya kunukia na au uturi.
That allows farmers to earn better income off a smaller portion of their land, which allows us then to rehabilitate and restore those.
Hii inasaidia wakulima kupata kipato kikubwa kwa kutumia eneo dogo la ardhi, na hii inatupatia fursa ya kukarabati eneo la ardhi lililosalia.
So by planting certain species and rehabilitating certain areas, you can potentially put carbon back into the ground and you can trade with it and sell it on the international carbon market.
Kwa kufanya hivyo, tunarejesha hewa ya ukaa ardhini na tunaweza kuiuza katika soko la kimataifa la hewa ya ukaa. Mfugaji aliyezoea tu ufugaji sasa atakuwa na mbinu nyingine ya kujipatia kipato na hivyo kujenga mnepo katika dunia ya sasa inayobadilika.
A livestock farm who's traditionally been doing one event, you have that same farmer having multiple incomes. So it's more resilient to the effects of a changing world.
Kila la heri Justin na Living Lands katika kunusuru dunia huku mkisaka njia mbadala za kipato kwa wakulima na wafugaji. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.